Aravuze ngo hano turi amoko atandukanye. Nimba uri Umufurero, tuje iruhande rw'Umufurero. Nimba uri Umunyamurenge, tuje iruhande rw'Umunyamurenge. Ku musitari turagira imisitari itatu, tugende alinye turi batatu, turuwa kuri batatu. Nimba nkurikiye Umupfurero, Umubembe aje inyuma. Apana kwa mugira ngo kujya kwanyu kw'ikinyamurenge ngo uyu nguyu ni Umunyamurenge, ngo ndakurikira Umunyamurenge. Tugende tumélange, uyaba Umunyamurenge, uyaba Umupfurero, uyaba Umubembe, uyaba Umushi. Ce n'est pas comme ça. Mimi namaliza.
Alors ile ingine sasa, ile exercice ya mbele. Ile exercice ya mbele sasa imesema.
Okay.
Angalia hapa droite,
Yavuze ngo uhindukire urebe mugenzi wawe, urebe uri iruhande rwawe. Numureba ku mufano wenda hari ibyo ahatekereza yoba afite ikibazo, ariko numureba, numubona, uramubera igisubizo. Ko murumva hari igihe nuba afite amastress menshi, ariko nahindukira nareba uyu mudamu, namureba gutya nkamwiyumvamwo, kumva ibitekerezo nari mfite birazimye, kabona ni inshuti yaje ya bugufi. Si uko nguko?
Mama Jacques pia asiteze sasa magoti.
Tukupigie mikono.
Mimi sitasema ile ambayo mmetangulia, nitaambia wamama kujiheshimisha. Unajua.
Unaleta amani, unaleta amani Minembwe.
Wamama muko? Tuko. Mbona kimya?
Kwa korale hii. Wamama wote musikie shauri. Wamama wote musikie mashauri. Na watoto wetu wote musikie mashauri. Wanakuya na amani kumikono. Kuya na amani kumikono. Oh, ndio wale wanakuya na amani kumikono. Oh, wamama wote musikie mashauri. Oh, wamama wote musikie mashauri. Oh, ndio wale wanakuya na amani kumikono. Okay. Oh, ndio wale wanakuya na amani kumikono. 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 Ndio wale, ndio wale, ndio wale wanakuya. Ndio wale, ndio wale. Lelo, ndio wale, usilale.
Hata mashida ifike, hata mateso iseme kutoka baba twe mutata twe bale bile yetu opetike watoto yetu bana pa bile bweni yetu hata baseme bachoke, hata mavita ifike jamais. So, yes, so, yes. Tunashukuru sana. Tumeze kwanza kahewa kidogo.
Alors mpenzi pia hii hapa.
Uramanyire munda benzire ku.
Wamama muko? Tuko.
Tuko.
Wafulero wako?
Tuko.
Wabembe wako?
Tuko.
Wamushi wako?
Tuko.
Wanyamulenge wako?
Tuko.
Na zingine makabila zote tuko si wote?
Ndio.
Na mimi nawazia pia Paix pour le monde ya Walema nayo iko hapa, iko représentée par hii logo. Merci. Mheshimiwa, sisi ni wamama ambazo zinasindikiziwa na shirika APDIC ambayo inaanza tumika tangia mwaka wa 1996. APDIC ina existe depuis 1996, ni kusema kwamba sio mtoto mdogo. Na mimi ambaye nawakilisha APDIC hapa ninaitwa kwa jina la Pascal Muhabazi, nahusika na miradi kwenye shirika APDIC, pia kwenye redio Tuungane ya Minembwe. Hawa ambao unaona hapa ni wamama, ni wadada, ni wakechuru, ni lugha ingine ya hapa kwetu, et autre chose kama kisi wamesema. Tunakuja kusherekea sikukuu ya mwanamke wa vijijini, ama katika lugha ya Kimombo, Journée Internationale de la Femme Rurale, na inasherekewa kila mwaka, na nadhani anayehusika na jinsia hapa kwetu Minembwe atakuwa na neno la kusema. Yaani usiwaone wao wamama hawana kabila kwa saizi, jina yao ni mama wa Haut Plateau ya Minembwe. Kati yao kuna warefu, kuna wafupi, kuna wembamba, kuna weusi, na ukiangalia gisi wanajipanga pale, hakuna mwenye iko pembeni ya kabila ya kwao. Ni open space, espace ouvert. Na ndiyo maana bila kukawa ndamsi anayewakilisha wanawake hapa kwetu Milimani mirefu na mifupi aje kwa heshima yako, tutakusihi usimame upokee memorandum yake. Mama wa jinsia, karibu.
Tarehe 5 mwezi ya 11 2024, République démocratique du Congo, province du Sud-Kivu, territoire de Fizi, commune rurale de Minembwe. Mheshimiwa Burgomestre wa commune ya Minembwe, jeshi hapa Minembwe, Mheshimiwa kiongozi wa polisi pa Minembwe, Mheshimiwa kiongozi wa jeshi ya vijijini pa Minembwe, Mheshimiwa wote wanaohudhuria hapa, jambo. Tunayo furaha kusherehekea sikukuu ya leo ya wanawake ulimwenguni pote inayosherekewa kila mwaka tarehe 15 mwezi ya 10 kila mwaka. Kila mwaka yote sisi wamama wa Haut Plateau ya Minembwe, kufuatana na hali tunayo, ndiyo maana siku hiyo imesherekewa leo. Sisi wamama wa Haut Plateau ya Minembwe, ijapokuwa tumekumbwa na shida ambazo tumetaja hapo juu, tumechukua jukumu la sherehe hii kwa ushirikiano na shirika la APEDIC. Ndiyo maana tunaomba serikali yetu ya Kongo kutuchukulia jukumu hiyo.
Cha kwanza kuwasaidia kiuchumi wa mama, kuwasaidia usalama wao, kupiganisha unyanyasaji wa kijinsia, kusaidia wanawake kupata haki yao kwa kuwapa nafasi kwa mashirika mbalimbali ya kiutu, kuongeza mapato ya wamama kwa ajili ya majamaa yao. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu ya Kongo kwa kutupa nafasi ya kutetea haki zetu. Pia tunashukuru shirika letu la APEDIC kwa kusaidia wamama kwa kupata nafasi hii. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa siku ya leo. Asante.
Asante sana. Kabla mama wa jinsia aeleze sasa, kiongozi wa mtaa ya community rurale ya Minembwe apokee ile karatasi kwa neno fulani. Makofi na vigelegele tafadhali.
Asante sana. Kwanza napenda kusalimia wamama. Jambo wamama. Siku ya leo naona gisi mmevaa vizuri uniform na gisi mmetembea kwa centre yetu ya Madegu, inaonyesha sura nzuri na makusudio mema. Tunawashukuru wamama, muna heshima kwa sababu ninyi ni wazazi, ninyi mumelea watoto, tumekuwa kwa mikono yenu. Ndiyo sababu nafasi yote na wakati wote tunawaheshimu na tutaendelea kuwaheshimu. Neno ya pili, tunashukuru shirika APDIC. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa hapa kufanya sherehe hii. Minembwe kwa kweli tuko enclave, tuko nyuma, barabara za kuja Minembwe ziko compliqué, hatupati vitu facilement, lakini APDIC na maorganisation mengine wanajaribu kutuunganisha na mitaa mbalimbali na masantre zingine za Kongo kusudi kukuwe ile mawasiliano kupitia iwe njia, iwe anga, iwe communication kupitia mtandao, au wote tunashirikiana na wengine kupitia njia hiyo. APDIC tunawashukuru, mnisaidie tuwapigie makofi. Neno ya mwisho, kusaidia wamama ili waweze kuinvestir, wapate moyen, pesa. Zamani ukisema kijiji ni kijiji, mama atashughulika na kamata jembe analima. Lakini sasa ukitazama vizuri, hawezi yeye peke, kwa sababu kazi zinakuwa nyingi. Kusema mama ile jembe yake ikulishe bwana na watoto na masomo na santé na mambo ya afya ni vigumu. Kwa hiyo tunaona ni mzuri serikali, tutaendelea kuwa watetezi, serikali isaidie miradi za wamama wapate namna ya kusaidia majamaa.
Kuwaona wakuu wa serikali yetu ili tupane malalamiko yetu, na sisi wamama wa Minembwe tuende kuriti ya wamama wengine ya kuinua uchumi wetu. Lakini tutainua uchumi wetu tukingali tunanyanyasiwa, tukingali tunabaguliwa. Nimewahi kufika fasi moja, tukaingia kwenye mkutano, kulikuwa wa baba, kulikuwa wa mama, wakaanza tosha wamama kuviti, wakaipatia wa baba. Hapo ni ndani ya makanisa, na tena ndani ya kanisa hakuna baba, hakuna mama, kunaingia Mkristo. Ndani ya makanisa tunabaguliwa.
Ukifika maofisi mingi utakutana wa mama ni kidogo, hawapatie kazi. Tunaomba hiyo yote mbele ya mkubwa wetu, kiongozi wetu, atutetee malalamiko yetu wa mama wa Minembwe. Na mumesikia gaji ya unyanyasaji kwa leo Minembwe wakingali wananyanyasa wamama. Hiyo tunaleta malalamiko yetu ili mfikishe kwa ngazi ambazo zinahusika, watutetee na waadhibu watenda maovu hao. Mama sio wa kunyanyasiwa, mama ni wa kugharamia jamaa zake, ni wa kuishi sawa wengine. Viongozi wetu watutetee pale ambapo hatutafika. Asante sana.
Makofi na vigelegele tafadhali. Voilà. Siyuwe, eske vile vya mama nasema ni kweli? Nadhani viongozi kwa niveau local, national, international, provincial. Na tunatafuta maliza activité tranche partie ya kwanza, kwa sababu wamama wanakuwa na vyavo ambavyo wanaongea kati yao wenyewe, si vile? Alors Excellence, tuna kulomba basi permission kama utezi kuwa na mot à dire, na kisha tumalize hii tranche ya kwanza.
Kila kanisa, leta mfano wa kanisa. Kila kanisa lina mkuu wa wamama,
Ndio Mama President.
mama presidenti, kila kanisa, kila kanisa. Sasa mama, huyo mkuu wa mama kazi yake ni nini? Kwa nini hawezi kuzungumzia kitu hicho?
Okay.
Ha?
Ni kusema kwamba Voilà.
Munijibie sasa. Kila kanisa iwe Katoliki nani, kuna wale ambao wanaongoza wamama, kazi yao ni nini?
Ndio.
Namaliza.
Bon,
Kuu Monsieur le Bourgmestre, nashukuru sana intervention ya Mama Jeanne.
tafadhali utezi jiprésenter lakini.
Mimi kwa jina naitwa Bikino Mitabu Leonard, niko notable pa Ilundu, pia ni mtumishi kwa shirika la APDIC.
Ndio. Animateur.
Ninasindikiza vijana hawa kwa kuwapatia mashauri kwa kazi mbalimbali.
Ndio. Asante.
Intervention ya Mama Jare iko mzuri, lakini kitu mimi nitafuta kusema tu ni kwamba mabadiliko ni hatua, c'est un processus.
Ndio. Ni processus.
Ile yulisema ni kweli, mais lakini haitokane na wababa au inatokana na jinsi miaka ilienda. Tuseme, mnajua kama wamama zamani hawakuwa wanasema, lakini kwa sasa tumekwisha kuwapatia viti ya kukaa na kusema tumepaswa kwa, lakini wengi hawajasikia. Ndiyo maana mnapaswa kuwa na nguvu na bidii ya kupigania haki yenu. Mukamate indépendance ya Afrique du Sud kwenye ilitoka ni mbali. Mandela alifanya miaka 27 katika gereza, lakini kwa leo Afrique du Sud mtu mweusi iko na uhuru. Kamata habari ya Martin Luther King, alisema niko na ndoto ya kusema siku moja mzungu na mweusi watakaa pamoja na watafanya kazi pamoja. Yote zinafanyika katika Amerika. Sasa kumbe
Tafadhali. Tafadhali. Unajua ile macoutume rétrograde tuko na zikasema mafaso fulani, tutainvestire ndani ya wanawake kwa kishindo.
Sikia nikwambie mfano.
Kwa kishindo ni kusema kwamba tutazipenda mwaka kesho.
Papa Pascal, patie mfano.
Tafadhali. Hatutachunga tena sisi wa mama. Kwa sababu
Haiko kusema kuchunga. Tunaona yaona Pascal, hii kilalo yenyewe inapitia kwenda Ilundu.
wamama ndio walijenga.
Hii kiliwapatia jukumu ya kwenda wanafanya nani ma contribution na romba mwingine. Mais puisque tulikuwa na confiance kwa wanawake ndio watatuletea ile franga.
Asante. Merci.
Ndio wafanya ile kazi, ndio maana nawaomba kwa mamana wanajilese.
Wamama mnasikia?
Merci beaucoup.
Mnajiachilia mama. Kama tutaendelesha débat tuingie ndani ya sana. Tafadhali.
Ijapo nimetia hiyo maneno
Jua jua pia.
hapa, wametuambia ni kuinua kiuchumi cha wanawake, japo tumegusia ile tunahitaji kama tuko na amani.
Ndio.
Mwezi ya 10 tarehe 15 Lakini kufuatana na logistique na magumu fulani fulani, imeonekana hii journée au siku ya leo tuisherehekee kwa mwezi huu wa 11 kwa tarehe hii. Neno yetu tulifurahia sana shirika APDIC kwa kutusaidia kuandaa sherehe hii. Kama unavyojua, tunajua kwamba wamama wanahitaji usaidizi, kusaidiwa na serikali na mashirika mbalimbali, ili hata wakiwa vijijini waweze kujiendelesha, waweze kujua kupanga mamiradi fulani fulani, isikuwe tu kama ni kusema tu ni wa vijiji vijiji, lakini lazima waende kwa rythme ya wengine, na wametumia neno hii ya rythme, waende pamoja na nyakati ambazo tunaona nafasi zingine. Kwa hiyo tuliona kwamba ni vizuri tutajaribu kufanya plaidoyer kwa serikali yetu na kwa mashirika mbalimbali ili wamama waweze kusaidiwa wajiendeleshe kwa miradi mbalimbali. Hiyo imetufurahisha na tunaona kwamba itawezekana. Asante.
Wanyegere nawe.
Reka tubahe ikaze aho muherereye hirya no hino. Uyu munsi twe turi Minembwe, ko murabona ko hari ibintu byabaye bishasha, umunsi mukuru wahariwe abagore bo mu biturage. Hanyuma uyu munsi turi kumwe n'umwe mu bitabiriye uyu munsi, ko murabona ko bambaye imipira isa n'iyi banderole iri hano. Hanyuma reka tumubaze uko bakiriye uyu munsi mukuru wahariwe abagore mu biturage.
Murakoze cyane, journaliste.
Uratangira uratubwira amazina.
Nitwa Singizwa Benigne, nkaba ndi umwe mu bagore bo mu misozi miremire ya Minembwe, abo bita aba femmes rurales, abagore bo mu cyaro. Tukaba twaje kwizihiza umunsi mukuru w'umugore wo mu cyaro, twibukanya mu cyaro iminsi yacu yahise, akahise kacu ko hari hameze, naho umugore wo mu cyaro yigejeje kuri uyu munsi. Kera hari ibintu byinshi tutari tuzi, ntitwari tuzi ibintu byinshi bitandukanye. Twari abagore bo mu giturage ba kera, ariko ubu ngubu aho tugeze turiko turagenda tuevoluwa, dutera intambwe, tuva ku ntambwe imwe tuja ku yindi, kugira ngo mu minsi izaza tuzabe dufite n'abachef de quartier, tuzabe dufite abachef de village b'abagore, tuzabe dufite abagore bayoboye mu nzego zose zitandukanye. Niyo mpamvu rero twaje kwizihiza umunsi w'umugore wo mu cyaro, aho yavuye n'aho ageze kuri uyu munsi.
Urakoze cyane, uvuye kubisobanura neza. Hanyuma impamvu twibaza ni ukubera iki umumama yahawe umunsi umwe? Uyu munsi mwaje kwizihiza uyu munsi, ni ukubera iki mwahawe umunsi umwe?
Ntabwo twahawe umunsi umwe. Iminsi yose tuyisangiye n'abandi bantu, tuyisangiye n'abagabo, ariko twebwe tugira uwacu wihariye. D'ailleurs si n'umwe, si uyu wonyine, tugira n'uwundi wa le 8 mars, ariko abagabo ntawe bagira ndibaza, kuko iyindi yose turayisangiye. Iminsi mikuru y'abakozi turayisangiye, kuko n'abagore nabo habamo abakozi. Iyindi minsi mikuru ya za Noheli na za Bonane n'iyindi yose turayisangiye, ariko tukagira iminsi yacu yihariye nk'abagore. Ni ukuvuga ko dufite agaciro kenshi ndetse gusumba abagabo, kubera ko abagore ni twebwe twahawe, twabaye kavalorisés kugira iminsi mikuru kurusha abagabo. Gusa nubwo abagabo bagiye batunyanyasa, batugandamiza, baducinyiza, tugendera munsi y'amategeko y'abagabo, ariko kuri ubu turiko turagerageza kugira ngo tujane ku ntambwe imwe n'abagabo.
Hanyuma uyu munsi iyo mwaje kuwizihiza, ni ibihe biganiro cyane mukoresha uyu munsi mubwira abawitabiriye, leta, yaba n'inzego za leta ndetse n'abandi?
Icyo twabwira leta ni uko igomba gufasha abagore gukomeza kwiteza imbere, umugore wo mu cyaro kuva mu bujiji, mbese akava mu bujiji akaba umugore witegemeya, ufashanya n'umugabo wiwe gushakisha amayisha yo kurera abana n'ibindi. Leta ikadufasha kumvisa abagabo ko abagore nabo bafite agaciro kimwe n'ak'abagabo. Ikindi kandi tuvuze, turi kumwe n'abagore hano, dukomeza tubasansibiliza n'abandi bagore bishyire mu mashyirahamwe, kuko abagore benshi bari hano ni abari mu mashyirahamwe. Baje mu mashyirahamwe kimwe n'abandi, bakorere hamwe n'abandi, bahugurane muri ariya mahugurwa yabo cyangwa muri ariya mashyirahamwe. Barahugurana, bakereka umugore uko abandi bagore biteza imbere, uko abandi bagore bacuruza, utazi gucuruza bakamwigisha, utazi gukora akazi runaka bakakamwigisha, kugira ngo twiteze imbere. Ikindi ni ugusaba amashirika, ama organisation Kugira ngo afashe abagore ku bijanye na financement, ibikoresho n'amahugurwa cyane cyane, kugira ngo umugore abe capable yo gukora no kuva muri ignorance aja mu buzima busanzwe, iterambere ry'abandi barimo.
Abasizwe Benigne, turagushimiye cyane.
Murakoze cyane.
Mwangalie kisi tunaikala ndezo. Piste iko hapo, mwenyewe anapenda acheze atacheza leo. Tutakula, tutakunywa na tutacheza. Ndiyo wamama muko ile vitu, tafadhali angalia mwenyewe ku droite yako, angalia mweko ku gauche yako, angalia mweko nyuma yako. Sasa wamama tafadhali, bale viko kule nyuma, s'il vous plaît mademoiselle, il n'y a pas quelqu'un au-dessus de la loi ici. Wamama, mtie ingine kiti pale tuoneane kule yangu. Tafadhali. Tuendeleze danse. Tunaanza.
Mwanamke ni mtu na nusu, Kukatishwa tamaa usiruhusu.
Mwenyewe andika polisi angalie na logistique iko tayari. Wamama, tukimaliza muziki kisha tunapatia micro mnaongea. Si vile?
Ndio, jambo kwanza.
Tunashukuru.
Utatuambia wewe ni nani na unafanya kazi gani?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa kwa jina la Pascal Muhabazi, nahusika na miradi kwenye shirika APDIC. Pia nimepata neema ya kukuwa anayehusika na miradi kwenye Radio Tungane ya Minembwe ambayo ni programme media ya APDIC.
Kwa leo tumeona wamama ambao walikuwa wanavala uniform wakionyesha kama wana furaha. Sikukuu ya leo ilikuwa ni siku gani umeandaa kwa leo kwa mama Minembwe?
Asante sana. Kama kitu tumesoma kwenye bandroli ambayo inayokuwa nyuma yangu, Tumesherehekea sikukuu ya mwanamke wa vijijini kwa sababu mwanamke anakuwa na sikukuu mbili katika dunia. Sikukuu ya kwanza ni le 8 Mars ambayo ni sikukuu ya mwanamke kawaida, lakini kwa siku ya leo tumesherehekea hapa kwetu Minembwe sikukuu ya mwanamke vijijini, ama katika lugha ya Kimombo Journée Internationale de la Femme Rurale. Na ilikuwa shida kwetu kwa siku ya le 15 Oktoba ambayo iliyopita tusherehekee hiyo siku kwa sababu logistique haitupermettre tufike kwa ile siku, lakini kwa sababu Mungu amesaidia, kwa leo sisi katika Haut Plateau ya Minembwe tumesherehekea hiyo siku kama vile wengine wanawake duniani. Alafu wanawake wamevaa nguo shati nyeupe, ni kusema kwamba wanafurahi, wamejiunga na wanawake wengine katika dunia ambao wanaishi katika vijiji, na lengo kubwa ilikuwa kuonesha nguvu ya mwanamke. Mwanamke anakuwa na nguvu, mwanamke ndiye mama ambaye analea jamaa, na ukimkwaza mwanamke umekwaza taifa lote zima.
Hamjambo sana wamama. Mbona mniangalie kushoto? Tuangalie huko. Hamfurahi kisi mnaniona hapa tena. Lakini hamkukuja kuniangalia. Dafani, uko na peke yako, uko na bichi. Tunashukuru sana kukua kwa Journée Internationale ya mwanamke wa kijijini. Ni furaha kubwa sana Minembwe kuona wamama ambao wanashiriki sikukuu ya wamama. Tunyamaze tusikilizane. Tunashukuru kufanyika hapa. Dafani alisema tuko na upendo, na upendo wetu hauko wa sasa, ni wa zamani, tangu zamani. Dafani kama kuko watu walimkaribisha Madego mwa Minembwe, na waza niko mtu wa kwanza. Haiko vile Dafani? Dafani alikuyaka Minembwe akatukuta hapa tuko mu IRC, tukamkaribisha, tukakuwa naye, tukaishi naye, tukatumika naye mpaka kisi alikuya kuwa mkaaji wa Minembwe. Kwa sasa siwezi sema Dafani ni wa Bukavu au nafasi nyingine, ni kusema ni mwanamke wa Minembwe. Mama Irenge yeye mimi nilikomana nikamkuta iko hapa mpaka hivi. Si vile mama yangu ni mama yangu, tunaishi Minembwe, ifo tuishi kwa upendo kama gisi tulianza zamani, ingawa tulipata magumu ya kuwa na vita na mambo mengine, lakini wanawake wa Minembwe tunashikana mkono. Kitu ambayo nilitaka kuzungumzia, Dafani alisema kwamba tulikuwa tunakusanyika tunafanya malewi marse na mikutano mingine ya wamama, hatukuacha, itaendelea kama jinsi ilivyokuwa zamani. Kuna wakati zimoya kunakuwa vipingamizi, kunakuwa magumu, kunakuwa vita, kunakuwa pia kukosa mwaye ya kufanya zile majournée, lakini ile ni kazi ya Mama Jar, atashughulika. Murabazi. Tuna recommande APDIC. Tulikuwa tunasaidiwa sana sana na MONUSCO kutufanyizia journée internationale ya wamama. Na sisi wamama wa Minembwe hatulombake hata vitu mingi, budget yetu haikuwake ya mingi sana. Tungali mwezi wa 11 tunarecommande APDIC kutufanyizia sikukuu ya le 8 mars. Gisi inaendelea kufanya hii journée internationale ya femme rurale, na pia ituunge mkono kwa kufanya journée ya wamama, nao tuchangamuke, tukue bien. Kama mtatufanyizia ma t-shirt na quelque chose.
Tafadhali, tafadhali, mimi nahusika na miradi.
Asante.
Sija promettre, mimi nasema au plus tard le 15.
Ile hayatupromettre kitu, atatufanyizia plaidoyer.
Ndio, naitia mu hii projet niko nafanya. Au plus tard le 10.
Na mie matumaini yangu inaniambia kwamba ile plaidoyer yatafanya itapitikana mzuri na tutafêter le 8 mars ya mzuri.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Na mimi niko mwanamke mmoja ninapendaka tufanye le 8 mars. Hata hii le 8 mars nilikuwa mgonjwa, nilikuwa mnyumba, nilikuwa navunjika, lakini na kulikuwa zingine mashida, lakini nawaza hii mwaka tutafêter mzuri. Si ni vile wamama? Jambo ingine ya pili naweza kusema ni kuambia wamama ambao wenye wako hapa wa mashirika au wa maAVEC, wamama ambao hawako kwenye maAVEC wasensibiliser wengine wamama. Unaweza kuta mwingine mko wamama wengi, lakini AVEC yenu iko na wanawake 10, 15 au chini ya 10. Ile inatumaka sana AVEC isipande na ekonomia yao isipande.
Simulisikia, mimi nilisikia kwa wivu kusema avec ya mcentre Madegu inawatosha haya, naweza kupenda na mie ya kwetu nayo ibatoshe haya, si vile? Ile ni wivu ya mzuri, hapana wivu ya kwenda kuiba au ya kuharibisha au ya kwenda kusemana vitu vibaya. Ni kusema wamama wa Muzinda, wamama wa Nyabigugu niliwaona hapa, musensibiliser wengine wamama ukuwe wengi kwa AVEC, na njo ekonomia ya AVEC inaendelea. Na ingine recommandation yenyewe tutapana, sawa, sisi watu wa AVEC ya Kiziba hatuna tena matériel ya AVEC yetu.
Mama, utatuambia majina na utuambie jinsi unasikia hii sikukuu yenu ya kusherekea mwanamke wa vijijini hapa Minembwe.
Lakini Minembwe si nafasi haiko makao. Wakupenda kufanya vyake aondoke aende.
Mimi naitwa kwa jina ya Fani
Unatembea unajiheshimia, unajiheshimisha Minembwe yetu, mnapendeza, mnavaa vizuri, mnang'ara.
Rubaruzu. Mimi nakaa hapa Minembwe Centre hapa Madegu.
Ukiingia sokoni unaona wadada ndio wanauza ndagala pale, unajisikia mama wa Minembwe asilombalombe.
Nafurahia sana sikukuu yetu ya wanamke, na mimi nafurahia sana APEDIC sababu APEDIC inazoea kutushiriki sana kwa mambo mengi ya masikukuu na kwa maendeleo ya hapa kwetu Minembwe.
Kila hapa una kazi nyingi, ukipenda lima mulime, ukipenda kamata ukamate, shuka baraka. Nikisema hapa bila hii inakomala, hakuna pase peleka.
Na zaidi nashukuru sana viongozi wetu wa hapa kwetu Minembwe, kwa ngazi zote za juu za hapa kwetu Minembwe.
Ukimaliza peleka paka mtu unaingia hapo kinani. Sasa hiyo unahesabia franga mpaka siku ya kuenda, lakini kwetu tunakuwa wanaona wengine, nipe pesa, nipe pesa, nipe pesa.
Sikukuu ya leo inakuwa furaha sana kwetu, sababu inatukumbusha vitu vya mingi, inatuongezea akili sana
Hapana, tulee watoto vizuri, tulale vizuri, si ndio?
kuvye tulikuwa tunasahau, inatupunguza mawazo kuvyenye tuko tunawaza kupitia mambo mengi yenye tulipitia hapa kwetu Minembwe.
Ndio, haleluya.
Wakati mnasherehekea siku hii, mna maongezi gani wakati mnaikala hapa kama nyinyi wanawake?
Asante.
Haleluya.
Wakati tunashirikia sikukuu hii tunakuwa na maongezi mengi na maongezi ya maendeleo. Hatukujake kusema tunakia fanya sikukuu ya maongezi ya kipolitike, bali inakuwa ni sikukuu ya wamama ya maongezi ya maendeleo.
Utatusamehe wewe
Kama saa vile leo tulikuya hapa kwa kushiriki sikukuu yetu yenye balituinvite hapa, tulikuya ni juu ya vya maendeleo.
ile periode
Maendeleo inahusu wamama ya AVEC. Sa vile mimi binafsi mimi nashiriki sana kiAVEC, na ndani ya ile maendeleo ya AVEC naona inatusaidia sana, inatuongezea mafikiri mazuri juu ya maendeleo ya majamaa zetu na majamaa zingine, kwa kusaidia wengine wenye biko pembeni nabo tunapasha tubakokote nabo bapie batusogelee.
Mama, kwa kumaliza, una message ama recommandation kwa shirika hili la APEDIC ambalo linafanya kazi hizi?
Asante. Asante sana. Message tuko nayo na recommandation yenye tuko nayo, tunasema APEDIC asante sana kwanza kwa kuwa mnatushiriki ku kila kitu. Recommandation yetu nalomba ni kutuunga mkono, kuturenforcer kusudi hii nani ya AVEC yetu iendelee na tukokote benye bako pembeni nabo baingie kusudi ya kuravitailler majamaa zetu, sababu mbele wakati AVEC ilikuwa haiko, ilikuwa nafikia wakati yenye mama anajikuta hajua atajicomporter modèle gani, hana msaada yoyote, peut-être baba habana kazi, ye peke hana kazi, atabakilia kulima na bakilia kwenda na hangaika.
Mama heshima, hata ukiwa pastor, kama huna roho kielewele, lakini heshima. Yesu akifanya niwe jasiri, tunashika sikukuu akifanya niwe jasiri, jaribu nikiruka msalaba
Lakini kulima nayo ilikuwa ya mzuri, sababu wakati uko nalima uko na kitu, uko na mafikiri, utajua kama pale nililima nita produire wakati fulani.
nikiruka jasiri ya Yesu akifanya niwe jasiri,
Na ikakia ujikuta tena wakati utachunga vile njala itaendelea kupiga jamaa, magumu itaendelea kuingia.
Bwana ninayoishi akifanya niwe jasiri,
AVEC ikakuwa nayo mwenye alitutilia AVEC akwenda ona itatusaidia kwa vile mchango budogo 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 budogo, msaada inakuwa unapata gisi ya kuravitailler famille yako kwa kuchunga wakati yenye mimea nayo itakomala. Ndio maana recommandation yetu sa vile sisi wa AVEC naweza isema kama mtusaidie, mtu renforcer kusudi tuendelee, Na tupate gisi ya kukokota ule mwenye kukuwa na uwezo mwenyeko pembeni, naye akuye aingie mule mwaveke, jamaa iendelee kusonga mbele, watoto wapate gisi ya kusoma, njala ipate gisi ya kupunguka ndani ya nyumba. Njo recommandation ndeza sema APEDIC mutunge mkono kusudi na shie tukuwe na ile courage ya kuendelea na kukokota bengine. Asante.
Mama, tunakusalimu kwanza, jambo.
Jambo sana.
Unaweza kutuambia majina na utuambie jinsi unafurahia sikukuu ya wamama hii siku ya leo?
Jinangu Aline Basimine.
Basi mile.
Basimine.
Basi mile.
Kisha
Hii siku ya leo ambayo mnaisherehekea, unaisikia kivipi kama wewe Aline?
Kama mi Aline naiona ina maana ilikuwa siku tu moya ya bien ya sawa kabisa, ingelikuwa siku zote zinaweza kuwa nakuwa hivi kama na shie tunajisikiaka tunafurahi.
Inawasaidia nini kama wamama?
Kama wamama pale
Inatusaidia kumaveke,
Inawasaidia kwa nini?
Inatusaidia kumaveke. Sio wamama tunapenda tuinuke na tushirikiane na tupe upendo. Tunazipenda na shie kila siku vikuwa nakuwa hivi.
Kila siku?
Ndio.
Yaani wamama mnakuwa na siku mbili katika mwaka mzima.
Ndio, kwa zile siku mbili kunoweli tunazipenda tena hivi vikuwe mzuri sana.
Yaani zile siku mbili mnaona kama wamewaonea sana.
Ndio.
Habatuonee, lakini gisi ni bya mzuri, tunaweza pende kuwa hata na kuwa mara ine mu mwaka.
Mara hii. Hii siku ya leo mliongea kuhusu nini?
Kuhusu avec.
Amavek. Wanawake wanapatikana katika maveke hapa Minembwe.
Ndio.
Ile maveke yanawasaidia nini?
Répondre que les questions tuna.
Maveke ambazo mnaingia hapo
Unasikia?
Maveke zetu tunaingia Zinatusaidia si wamama kutukutia akili mwa kukuongezea akili mwa kichwa yetu.
zinawasaidia nini?
Na kisi tunawezi waza kisi ya kujere wa bwana yetu, na kisi tunawezi huwa kuwagomboa, tunapata kidogo nao wanapata kidogo, tunawezi kuwa nabo tunaishi nabo mzuri, na tunapenda babwana yetu tukuwe na ba accessoire kidogo.
Kupitia hii siku ya leo kuna azimio ambazo mmekamata kama nyinyi wamama kuhusu kujiendelesha mbele, kuhusu kutumika na kuangalia kama na nyinyi mnaweza sawa wanaume.
Tunawezi penda kulima, tunawezi penda tukue mchango na tuwezeshe kufaa vya ufao na familia zetu.
kuendelesha mafamilia Asante, tunawashukuru sana.